Katika taratibu za kawaida unapokuwa na tukio ambalo hujaridhika nalo na linaweza kuwa tukio la kikanuni, una haki ya kuiandikia CAF katika muda ambao wameupanga. Upande mmoja tunaweza kusema kuna dhulma kutokana na goli ambalo likataliwa, lakini upande mwingine ni kukosa bahati kwenye penalty shootout. Leo tunamshukuru Mungu tumerudi salama, tunaenda kufocus sasa na michezo iliyobaki ya ligi. Na bahati nzuri siku hizi kuna magoli, kuna VAR, kuna video ambazo zote zinathibitisha kwamba ilikuwa goli. Kwa hiyo maumivu sio tu Tanzania peke yake, yako Afrika nzima, yako ulimwenguni, lakini pia South Africa wamekuwa wenyewe, baadhi ya mashabiki, baadhi ya wapenda mpira, baadhi ya viongozi wamezungumzia situation ile ya goli kukataliwa. Ikiwa mtume hiyo complain katika muda ambao umepangwa, lakini kwenye utendaji ni wao jinsi gani watakavyokuwa wameamua kufanya. Lakini sisi tumetuma complain zetu kwa wakati kabisa, tuko ndani ya wakati kutokana na kanuni na sheria za mashindano.